Hatua kwa Kristo, ukurasa wa 35. Hatua kwa Kristo anasema hatari kubwa zaidi ni kuahirisha kutii. Moyo unapoteza unyeti na hatimaye roho anaweza kuondoka pale ambapo tunashindwa kufanya nini? Kutii. Tumaini la Vizazi Vyote, kile cha zamani, ukurasa wa 587 hadi 588. Anazungumza habari za Wayahudi, Wayahudi wa wakati wa Yesu. Wale Wayahudi bwana, sisi tunawafahamu. Hata sisi huko watu wasema, hawa ni Wayahudi, hawa ndio waliomuua nani? Yesu. Wale watu walijiona wao, walijihesabia wao haki kupita nini? Kiasi, ambako baadaye ikaleta hatari. Kwa kukataa nuru, Wayahudi walifikia hatua ambayo Mungu hakuwalazimisha tena, walichagua kuachwa na Mungu. Yes. Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kukataa nini? Nuru. Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 144, anazungumza habari za Laodikia ambazo ninameweza kuzisema. Lakini habari hizo za Laodikia nitaomba niseme tena. Niseme jambo moja. Mungu hapendi watu ambao ni vuguvugu. Mungu hapendi watu ambao ni vuguvugu. Nimesema Shuhuda kwa Kanisa, gombo la kwanza, ukurasa wa 144, anasema kanisa likiwa baridi au vuguvugu, Mungu hawezi kukaa katikati yao isipokuwa wametubu. Mwisho wa kunukuu. Kanisa likiwa baridi au vuguvugu, Mungu hawezi kukaa katikati yao isipokuwa wametubu. Mungu anatutaka tutubu. Mahali hapa kuna mchungaji. Mchungaji ni mwakilishi wa askofu mahali hapa. Hivyo ukimnyoshea mkono mchungaji ni sawa umegusa mboni ya jicho la Mungu. Ni hatari. Ukimnyoshea mkono mchungaji unaitafuta laana. Naombeni tusije tukafanya jambo la namna hiyo ili tuweze kuwa salama. Hakuna binadamu ambaye hana mapungufu. Kila binadamu ana mapungufu. Hata mimi mwenyewe hapa sio kwamba nimekamilika, na madhaifu. Hata huyu dada yangu hapa, halo, mbona unagawa viwanja? Mbona unagawa viwanja? Jamani, sisi tunahubiri anagawa viwanja. Hata huyu dada yangu hapa sio kwamba eti yeye amekamilika, ana mapungufu. Haleluya. Hivyo na mapungufu yake tunamwombea. Haleluya. Natafuta waliolala. Ha? Ah, mama njoo. Kuna watu wanadhani kwamba eti watu weupe hawana dhambi. Eh? Jamani, hata huyu dada hapa alipo ana mapungufu, ila kazi yetu ni kumwombea. Haleluya. Ndio maana tupo ndani ya kanisa kuombeana. Kwa hiyo usiseme kwamba yule anaimba kwaya, yule ni mzambi. Hapana. Naye jamani amepungukiwa, hivyo anahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Hivyo tumwombe Mungu atusaidie. Kazi yetu ni kuombeana, maana hakuna binadamu aliyefanya nini? Aliyekamilika. Nenda kakae mama. Useme amechaguliwa yule ni mzee wa kanisa, yule mtu mbaya sana, yule mtu ni mchawi. Wewe umeonaje? Basi na wewe ni mchawi. Tuombeane. Haleluya. Yes, ili tuweze kuyashinda, maana hakuna aliyekamilika. Hata hivyo kanisa la Mungu halimchagui mtu kwa sababu ya elimu kubwa alionayo. Tunamchagua kwa sababu tunaamini Roho wa Mungu atafanya nini? Atamuongoza cha kufanya. Musa wakati Mungu anamuita hakukubali. Alisema, Mungu siwezi, mimi nina kigugumizi. Lakini Mungu alimfanya afae. Hivyo hata sisi leo hii, yeyote anayesimama mbele yetu, Mungu amemuita kwa wakati huo. Hakuna mtu aliyekamilika. Mpiga kinanda yuko wapi? Ah, jamani, si kinanda kilikuwa kinalia hapa. Okay. Sawa. Jamani, hata hawa wafundi mitambo nao ni binadamu, nao wana makosa. Hivyo tunawaombea Mungu afanye nini? Awashindie. Hivyo ni waombe ndani ya kanisa tuwe na timu ya maombi inaloliombea kanisa la Mungu, tutakuwa salama. Maana Mungu hakai mahali ambapo ni vuguvugu na nini na baridi. Sasa basi, tunawezaje kupona au kuto kukataliwa na Mungu? Tunawezaje ili tusikataliwe na Mungu? Tunafanyaje? Twende Yohana 14:15 inasemaje? Yohana 14:15 inasemaje?
Tano, neno la Mungu linasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Sababu kumbe, ili tusiweze kukataliwa na Mungu, Mungu anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Mungu anataka tushike amri zake, tumheshimu yeye vile ambavyo anataka tufanye, ndivyo ambavyo Mungu anatutaka, ili pia tuweze kuwa salama, tusikataliwe na Mungu. Waebrania 3:7-8, na mwingine atafungua Luka 18 mstari wa kwanza, na mwingine atafungua Waebrania 2 mstari wa 20.
Waebrania 3:7-8 inasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Asante. Tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Maana yake tusiwe wakaidi. Tukiepukana na ukaidi basi tutakuwa salama. Luka 18:1. Luka 18 mstari wa kwanza.
Inasema, Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa.
Naam. Asante. Maombi. Maombi. Imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Tukiwa watu wa maombi, Mungu hawezi kutukataa. Mungu ataturehemu. Mungu atatuhurumia na Mungu atatuokoa.
Amen.
Maana kusudi la Mungu sio kumtaka mtu apotee, bali awe na uzima wa milele. Waebrania 2:20 anasemaje?
Waebrania 2:20 anasema, imeishia mstari wa 18, haina 20.
Soma. Waebrania
2 na sura ina, mstari unaishia wa 18.
Ah, okay. Basi hilo liache. Lakini kuna fungu ambalo nilikuwa nalitafuta linaloeleza habari ya Vile ambavyo Mungu anagairi katika maisha yetu. Mungu bado anagairi. Pale ambapo tumezamilia kujikita, pale ambapo tumeamua kufanya toba, Mungu anagairi. Hata sasa uko hapa kwa sababu Mungu amegairi mara kadhaa kwa ajili yako. Na ndio maana Mungu ametufanya kuwa hai. Na ninavyoenda mwisho, niseme jambo hili. Wapendwa washiriki na waumini wa kanisa la hili la Uyole, hatua za kukataliwa sio jambo la haraka. Ni jambo linalochukua muda mrefu, hususan katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Hivyo linaenda linakula taratibu kwa uhakika, sio salama katika maisha yetu. Mungu atusaidie ili tufae katika uzima wake. Maana kusudi la Mungu ni kumtaka kila mtu aweze kuokolewa na sio kumfanya mtu afanye nini? Apotee. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi wa 30. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi wa 30.
Neno la Mungu linasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Asante. Mungu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Mungu anatuita wote twende kwake. Yeye anasema nira yake ni nyepesi katika maisha yetu. Kumbe Mungu anatoa wito, anawaita wote katikati yetu tuweze kujitoa kwake, na yeye ataweza kutusamehe na kutuondolea na udhalimu wote. Petro wa pili 3 mstari wa 9. Petro wa pili 3 na ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasemaje?
Petro wa pili sura ile ya 3 na mstari wa 9, neno la Mungu linasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba.
Amen. Bwana hapendi mtu yeyote apotee. Hata wewe Bwana hapendi upotee. Hata wewe Bwana ana mpango na wewe. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu anakuhitaji. Hivyo hivyo ulivyo, Mungu anataka uwe katikati yake. Mungu anatutaka. Mungu wetu ni Mungu wa pendo. Mwisho kabisa nitasoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari sura ya kwanza, Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Anasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu na wa haki. Kumbe kusudi la Mungu anatutaka tuungame dhambi zetu. Hicho ndicho ambacho Mungu anakitaka. Anataka tuungame. Kwa nini anasema tukiziungama dhambi zetu? Kwa nini anasema hivyo? Kwa nini anasema tukiziungama dhambi zetu? Tukija kuitafakari fungu hili, Mungu anafahamu kwamba sisi ni wadhambi. Mungu anafahamu kwamba sisi Tuna mapungufu. Mungu anafahamu kwamba sisi hatujakamilika. Ndio maana anatoa wito, anasema tukizi